Hivyo Mungu ambariki sana.
And may God bless him very much.
Ya, tutasoma katika kitabu cha Ezekiel
We're going to read in the book of Ezekiel,
chapter 22 mstari wa 30.
Ezekiel 22, from verse 30.
Kama kuna yule anaweza kasoma kwa Kiswahili
If there's anyone that can read in Swahili,
anaweza katusaidia katika jina la Yesu.
they can help us.
Ezekiel.
Ezekiel 22, verse 30.
Some katika kitabu cha Ezekiel 22 mstari wa 30. Inasema hivi: nami, thank you so much man. Ezekiel 22 mstari wake wa 30 inasema hivi: nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakaye litengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu. Lakini sikuona mtu. 31. Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaweza tukaketi.
We may sit.
Asante kwa msomaji wa leo, na Mungu aendelee kukubariki sana.
Thank you for reading the verse. And may God keep blessing you.
Kama vile nimesema,
Just like I had said,
hatutachukua muda mrefu, na ninaamini tutakuwa na muda wa kwenda kumfariji mchungaji nyumbani
we're not going to take too much time. And I believe that we'll have time to go see the pastor so that we can be with him.
ili tukaweze kuwa naye. Nimesikia neno asubuhi leo
I heard this word this morning through songs, through testimony, and we have been blessed very much.
kupitia kwa nyimbo, kwa ushuhuda, na tumebarikiwa sana. Huyu Ezekiel
This Ezekiel,
alikuwa nabii wa Mungu,
he was our prophet of God.
akaoneshwa.
He was shown.
Kuna mambo mengi tunaona alipooneshwa
There are a lot of things that we see when he was shown through that book.
kwenye kitabu kile, tukiona farashi, chariot.
Seeing that a chariot.
Tunaona tena pia uhukumu katika kitabu kile.
We also see judgment in that book.
Tunaona tena pia tukisoma kitabu vizuri tunaangalia kuhusu mifupa mikavu,
We also see dry bones.
na tunaona tena pia kuna tumaini.
We also see that there's hope.
Lakini siku ya leo pia ningependa tunene kwa ufupi.
But today, we're going to talk shortly
Neno linasema kwamba Mungu anatafuta mtu mwaminifu.
the word that says, God is looking for somebody faithful.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to God.
Unaweza kujiuliza kivyako, je, mimi ni mwaminifu?
You can ask yourself, am I faithful?
Mungu akija saa hii,
If God came right now,
Mungu anaweza kanikuta mimi nikiwa mwaminifu?
is he going to find me faithful?
Hiyo ni swali kwa kila mtu.
That's a question for everybody.
Ndugu aliyetoa ushuhuda
The brother that gave the testimony,
alimwamini Mungu
he believed in God,
na Mungu akamuonesha uaminifu wake.
and God showed him his faithfulness.
Alitamka mengi
He said a lot
ya kushangaza kivyake, vile Mungu alimu surprise.
to surprise himself, the way God surprised him.
Hakutegemea kwamba atapata kazi.
He did not expect that he'll get the job.
Alikuwa anaona kwamba ni kama yeye ni mtu wa accident kila mwaka,
It looked that he was going to have accidents every year.
lakini ameshangaa kuona mwaka mzima
But he has been surprised to see every year
Mungu amekuwa mwaminifu kwake.
For the whole year, God has been faithful to him.
Kwa hivyo Mungu wetu ni mwaminifu, na vile ni mwaminifu na anapenda kila mtu awe mwaminifu.
Our God, He is faithful. And the way He's faithful, and He also loves us to be faithful to Him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to God.
Muimbaji naye anastahili kuwa mwaminifu mbele ya Mungu,
A singer also is supposed to be faithful before God.
kwa maana yule ambaye anahubiri anatangaza ni Mungu mwaminifu.
Because the one that announces is a faithful God.
Ndio maana hapa neno la Mungu linasema kwamba
That's why the word of God says,
Mungu anatafuta mtu mwaminifu.
God is looking for somebody faithful.
Ezekiel anasema aje?
What did Ezekiel say?
Mungu akatazama,
God looked.
akatazama, akakosa mwaminifu.
He looked. He could not find someone that was faithful.
Mungu ni mwaminifu, lakini anatazama katika dunia yetu.
God is faithful. But He is looking in our world.
Anaangalia kanisani, anaangalia shuleni, anaangalia kwa waimbaji, anaangalia ngazi zote za wachungaji, za watumishi wa Mungu.
He's looking in church. He's looking in schools. He's looking among the singers. He's looking among everybody that serves God.
Akaambia Ezekiel,
And he told Ezekiel,
mbona sioni mwaminifu?
why do I not see somebody faithful?
Sasa wakati mwingine najiuliza,
Sometimes I ask myself,
hiyo swali tungeulizwa saa hii,
if we were asked that question right now,
kila mtu anaweza akasema yes, niko tayari.
can everybody say that, yes, I'm ready?
Mungu, mimi ni mwaminifu, niko tayari, unitume.
God, I'm faithful, I'm ready, send me.
Hiyo ni swali.
That's a question.
Ezekiel akanenewa na Mungu,
Ezekiel was spoke to God by God.
sipati mwaminifu.
I did not see a faithful one.
Mungu atusamehe sana.
May God forgive us very much.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Tunapokwenda sokoni, tunapokwenda kazini,
When we go to the market, when we go to work,
wakati mwingine tunaona kwamba sisi sio waaminifu.
sometimes we're seeing that we're not faithful.
Kazini, wakati ambapo nilikuwa nafanya kazi za mahotel,
At work, when I used to work in hotels,
niliwahi kuwa manager wa hotel
I used to manage a hotel 3 years.
miaka 3, lakini nakuta wengine kati yetu sisi sio waaminifu.
And I find some of us we're not faithful.
Unakuta masabuni extra,
You find extra soap, extra towels.
matowels tunapeleka nyumbani.
We take them home.
Hizi mapepa, tissue papers zinajaa nyumbani.
Paper towels. You take them home.
Hatukuzinunua na mikono yetu,
We didn't buy them.
tunachukua huko.
We take them.
Hatujaomba watupee ama wakataa.
We did not ask to give them to us, even to say no.
Tunaingia ni kama depo yetu, tunapeleka nyumbani.
We just go like it's our store. We take them home.
Je, sasa Yesu akikuuliza uko tayari, wewe ni mwaminifu
If Jesus asked you, are you ready? Are you faithful?
na ninapenda unitumikie,
And I want you to work for me.
unaweza ukasema yes, I'm ready.
Can you say, yes, I'm ready?
Tunaingia kwa maduka, faida ya kitu kingekuwa kama $5,
We go in stores. The benefit of something that will be $5,
lakini faida unaipandisha zaidi,
but you make it even higher.
faida inaenda kwa double.
You're selling it for double.
Je, dukani tuko waaminifu?
Are we being faithful in our stores?
Kama Yesu angekuja leo akitafuta mtu wa kusema kwamba nataka kukutumia,
If Jesus came today looking for somebody that says, I want to use you, I want to send you to work for me, are you ready?
nikutume kunitumikia, uko tayari? Mungu atusamehe sana.
May God forgive us very much.
Unaweza kuwa na imani,
You might have faith,
lakini wewe sio mwaminifu kwa Mungu.
but you're not faithful to God.
Tunaelewana?
Are we understanding each other?
Unaweza kutembea katika imani,
You can walk in faith,
lakini Mungu hajaona kwamba wewe ni mwaminifu kwake.
but God has not seen that you're faithful to Him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to God.
Anauliza, natazama
He is asking, I am looking.
nikaona hakuna mwaminifu.
I have not seen a faithful one.
Siku ya leo kama mchungaji amesema ni siku ya pili, ni siku ya Jumapili.
Today, like the pastor said, it's Sunday.
Sauti ya Mungu inasema tuko tayari, tuko waaminifu.
The word of God is saying, are we faithful?
Tujiulize wakati ambapo tunaendelea kusikiliza neno la Mungu.
Let's ask ourselves that as we listen to the word of God.
Hii sura ya 22,
Verse 32, chapter 22.
chapter 22, Mungu anajaribu kuweka wazi
God is trying to keep it open.
dhambi za nchi,
The sins of the country
kutokuwa na ukweli
for being not truthful,
na kutokuwa na usawa.
for not being right.
Kuna mambo ya violence,
There's things about violence.
kuna mambo ya kuabudu miungu
There's things about worshiping gods
na kutokuwa waamini.
and not being faithful.
Na tunapoangalia, Mungu anaendelea akisema hukumu inakuja.
And when we look, God keeps telling us the judgment day is coming.
Na wakati ambapo hukumu inakuja, ndio Mungu anaangalia anasema kwamba mbona hakuna mwaminifu?
And when it comes, that's when God looks and says, why do I not see a faithful one?
Kutaokolewa nani?
Who is going to be saved?
Ni nani atasimama kwenye pengo?
Who is going to stand at the gap?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to God.
Waimbaji, watu wa maombi, watu wamerudi nyuma, wanakosa kuwa waaminifu.
The singers, the people that pray, people have gone behind. They're not faithful.
Ku repent,
Repenting,
kutubu na kurudilia Mungu, watu wamerudi nyuma.
repenting, and going back to God. People have gone back.
Kuishi maisha ya utakatifu,
Living a life of righteousness, living a truthful life.
kuishi maisha ya ukweli, watu wamerudi nyuma.
People have gone back.
Na Mungu anasema kwamba hukumu inakuja.
And God says, judgment is coming.
Sasa kama hukumu inakuja, mwaminifu yuko wapi?
If the judgment is coming, where's the faithful one?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to God.
Tujiulize kwa kila jambo, tujiulize, Mungu akija leo anaweza akatukuta tuko tayari?
Let's ask ourselves in everything. Let's ask ourselves, if Jesus came today, is he going to find us ready?
Labda hii Sunday
Maybe this Sunday.
ndio ya mwisho.
Maybe it's the last one.
Mdogo yake ya pastor
The pastor's younger brother,
hakuwa anajua kwamba leo ataenda, lakini amejikuta hayupo tena.
he didn't know that he would be gone today. And he found that he's not here anymore.
Je, ikiwa ni wewe, ni wewe the next one,
If you are the next one,
Mungu akija anakuta wewe uko tayari?
if God came, is he going to find you ready?
Ndio Mungu alisema,
God said,
nimemtafuta mtu
I have looked for someone, but I have not seen them.
lakini sijamuona. Ni kumaanisha kwamba huyu Mungu bado anataka mtu ambaye yuko mwaminifu.
It means that this God still wants somebody that's faithful.
Hakuna mahali ambapo neno la Mungu limetuambia siku ya leo likisema ya kwamba
There's no way that the Word of God told us today saying that
natafuta mchungaji, natafuta mwalimu, natafuta shemanzi, natafuta mwimbaji.
I'm looking for a pastor, I'm looking for a teacher, I'm looking for an usher, I'm looking for a singer.
Mungu anasema natafuta mtu ambaye ni mwaminifu.
God says, I'm looking for somebody that's faithful, anyone, anyone.
Yeyote, yeyote. Kwa sababu tunapoangalia kitabu cha Efeso
Because when we look in the book of Ephesians, chapter 4, from verse 10,
chapter 4 kuanzia kwa mstari wa 10, tunaangalia kitu tunaita ni fivefold ministries.
we're looking for the fortified ministries.
Tukiangalia
When we look at it,
tunaona kuna nabii,
we see that there's prophets,
tunaona wakina mitume, wachungaji, walimu
there's followers, there's preachers, there's teachers,
na wainjilisti.
and there's evangelists.
Lakini hapa Mungu anasema natafuta mtu mwaminifu.
But here, God is saying, I am looking for someone faithful.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to God.
Kwa hivyo kila mtu yuko hapa, Mungu anaweza kukutumia.
That means everybody that's here, God can use you.
Mungu anataka wewe uwe mwaminifu kwake.
God wants you to be faithful to him.
Haijalishi wewe ni wa aina gani.
It doesn't matter what kind you are.
Huyu Mungu ni wa bien sana.
This God is very good.
Huyu Mungu angesema kwamba anatafuta pastere.
If this God had said, I'm looking for a pastor, if he would have said that I'm looking for an evangelist,
Huyu Mungu angesema kwamba anatafuta mwinjilisti. Huyu Mungu angesema kwamba anatafuta mwimbaji.
if he said that I'm looking for a singer,
Yule ambaye hayuko kwa hizo kategori
the one that's not within that category, where would they have gone?
angeenda wapi? Tungesema kumbe tunasindikiza watumishi wa Mungu tu.
We would have said that we're just leading the pastors.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to God.
Huyu Mungu si mzuri?
Isn't this God good?
Tunaweza tukampigia makofi.
Can we clap for him?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anatafuta mwaminifu.
God is looking for a faithful one.
Hatafuti mwingine.
He's not looking for anybody else.
Katika nyumba yako, katika ndoa yako, Mungu anatafuta aliye mwaminifu.
In your household, in your marriage, God is looking for whoever is faithful.
Mungu anaweza kuwa mwaminifu.
God can be faithful.
Mwanaume anaweza kuwa mwaminifu,
A man can be faithful.
mke anaweza kutokuwa mwaminifu,
A wife can be not faithful.
lakini Mungu akija anatafuta mwaminifu.
But if God comes, he's looking for a faithful one.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to God.
Na Biblia inatufundisha wakati judgment inakuja, wakati hukumu inakuja,
And the Bible teaches us when the judgment day comes, when the time for judgment comes, everybody's going to carry their own load.
kila mtu atabeba mzigo wake. Hautasema mtoto wangu mimi naenda, njoo twende.
You're not going to say, my child, I am going, you should come with me.
Kama hakuwa mwaminifu,
If he was not faithful, they will carry their own burden, and the parent will carry their own.
atabeba mizigo yake na mzazi ataenda mizigo yake. Sisi kazi ya wazazi
The work of us as parents, we're leading the kids in the right way.
tunanyoosha watoto tukiwaonesha njia ya ukweli,
We're telling them the right way.
lakini akikosa kusikia, kuna yule atadili na yeye.
But if they don't listen, there's someone that's going to deal with him.
But tunafanya kazi yetu ambayo Mungu ametuitia.
But we're doing our job that God called us to do.
Kwa hivyo sasa, ukiwa mzazi, na wewe ni lazima usimame kwa pengo,
So you as a parent, you also need to stand in the gap
ujue majukumu yako ni gani.
and know your duties.
Hata Mungu akija siku ya leo
If God came today,
akute wewe ni mwaminifu, ulishasimama kwa zamu yako.
you found that you're faithful. You have stood in your gap.
Mungu anatafuta waaminifu.
God is looking for the faithful.
Tena nasema tujiulize, sisi ni waaminifu?
And he also says, let's ask ourselves, are we faithful?
Kuna neno niliona kwa Biblia
There's a word that I saw in the Bible.
linasema hedge,
It says hedge.
ambayo inamaanisha
That means,
protection,
it means protection.
ulinzi, unaziba pengo.
Protection that covers that gap.
Lakini tunapoendelea kuangalia neno la Mungu,
But when we keep reading the Word of God,
tunaangalia vile dhambi
we see how sin
ilivunja ukuta wa kiroho.
is breaking the spiritual wall.
Kumuona Mungu ikakuwa ni vigumu sana.
Seeing God became very hard.
Watu wakafanya venye wanataka.
People did whatever they wanted.
Watu wakakosa kuwa waaminifu.
People were not faithful.
Mungu akaja akasema, akauliza Ezekiel,
God came and he asked Ezekiel,
hukumu inakuja,
judgment is coming.
lakini sioni mwaminifu.
I do not see a faithful one.
Tunapotembea na waaminifu, ukiwa na rafiki mwaminifu,
When we're walking with faithful people, if you have a friend that's faithful to help you to build that hedge,
hukusaidia kujenga ile ukuta, hukusaidia kuishi katika maisha ya utakatifu,
to help you live in a righteous way,
hukusaidia kuelewa neno la Mungu na kuelewa ukweli wa Mungu.
to help you understand the Word of God and to understand the truth of God.
Na pia tena tukiwa na marafiki wazuri
And even when we have good friends,
tunasaidiana ili tukaweze kusukuma safari kwenda mbinguni.
we help each other so we can go to heaven.
Sisi sote ni lazima tusimame kwenye pengo.
We all need to stand in the gap.
Lakini kitu ambacho kimeniogopesha tena kikanishangaza,
But one thing that surprised me,
Mungu anasema kwamba sikupata mtu, nimetafuta nikakosa mtu.
God says, I did not find anyone. I have looked, I did not find anyone.
Ni jambo ambalo la kuleta huzuni sana.
It's something that should make us sad.
Kama Mungu hawezi akapata mtu, Mungu ametujalia, akatubariki, akatupa kila kitu, lakini anasema sipati mtu.
If God cannot find anyone, God has enabled us. He blessed us. He gave us everything. But he says, I can't find anyone.
Amekuwa mwaminifu kwetu, lakini akitafuta mwenye yuko mwaminifu kwake
He has been faithful to us. But when he's looking for somebody that's faithful to him, he can't find one.
hapati. Ni jambo ambalo la kuleta huzuni sana.
It's something that should make us sad.
Na akifunga milango tutalia.
And if he closes the doors, we'll cry.
Anatuomba tu, mimi mniombe kila kitu,
He is asking us, ask me for everything.
vingine mtaviongezewa,
Everything else will be added unto you.
lakini muwe waaminifu katika ndoa yako, kuwa mwaminifu
But just be faithful. In your marriage, be faithful.
kazini, kuwa mwaminifu
At work, be faithful.
popote upo, kuwa mwaminifu
Anywhere that you go, be faithful.
ili tukaweze kusonga mbele.
So that we can go forward.
Amen. Amen.
Wakati mwingine kuna hii challenges, tunasema kwamba
Sometimes there's challenges. We say that
Mungu akikuita siku ya leo unaweza ukasema hapana.
if God calls us today, can you say no?
Mungu akikuita saa hii
If God calls you right now,
unaweza ukasema kwamba niko tayari nitume.
can you say that I'm ready, send me?
Jiulize siku ya leo, wewe ni mwaminifu?
Ask yourself, are you faithful?
Mungu bado anatafuta mwaminifu
God is still looking for somebody that's faithful,
ambaye anaweza kutumia siku ya leo.
that he can use today.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to God.
Amen.
Kuna siku moja
There's another day
wakati nilikuwa nafanya kazi na wengine,
when I was working with other people, we were helping each other.
tunasaidiana. Ni lazima mahali popote tupo
Anywhere we are,
tukumbuke ya kwamba kila mtu ni lazima asimame kwenye pengo lake.
we need to remember that everybody needs to stand in their gap.
Watu wakabishana, watu wakaingia kwa mambo ya ukorofi.
People were arguing. People went into different things and tax situations.
Unajua mambo ya tax inakuwa na ukorofi mwingi sana.
There's so much theft.
Vitambulisho vya watoto
All the certificates of the kids,
vinatumiwa kwa njia ambayo ni tofauti.
they're being used in different ways.
Social security inatoka kwa huyu
Social Security comes from this person and goes to that person and goes around.
inaenda kwa ule mwingine, inazunguka zunguka, lakini mtoto ni wa mtu mmoja.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Wakati ambapo tulibishana,
Amen. When we were arguing, I said,
nikasema sijamaliza miaka mingi kama yenu hapa Amerika,
I haven't been here as long as you guys.
lakini kama tuko waaminifu,
But if we're faithful, this is wrong.
hii ni makosa. Kuna siku inaweza ikakuwa ingine
There's a day that can come.
tuulizwe ambayo tulifanya.
We'll be asked what we did.
Nilitaka kusema tuwe waaminifu,
I would like to say, let's be faithful.
tufanye kitu ambacho kiko halali.
Let's do what's legal.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Unajua usipofanya kile ambacho yule mwingine anapenda,
You know, when you don't do what the other person wants, they can call you whatever names they want.
anaweza kukuita majina anataka, ili wale wa nje waone kwamba wewe ni mbaya.
So the other people outside can see that you're a bad person.
Unaweza ukaitwa wewe ni mrozi, unaweza ukaitwa wewe ni mganga,
They can call you that you are a witch. They can call you that,
lakini mchawi.
but a witch.
Lakini neno la Mungu linasema siku ya leo
But the word of God says today, let's be faithful.
tuwe waaminifu. Tukumbuke ya kwamba watoto ambao tunazaa
Let's remember the kids that we're having,
tunawatengeneza future yao.
we're making their future.
Tunapotumia vitambulisho kwa njia ambayo sio halali,
When we use our documents in an illegal way, let's remember, if you're not there, your kids will pay.
tukumbuke ya kwamba kama hautakuwepo atalipa. Mungu atusamehe sana.
May God forgive us.
Je, siku ya leo tuko waaminifu?
Today, are we faithful?
Mungu anahitaji mwaminifu.
God is looking for a faithful one.
Hakuna kitu kubwa kinaomba uwe mwaminifu.
There's nothing bigger that's asking you to be faithful.
Ndugu yetu alishukuru Mungu
Our brother thanked God, saying that
akisema ya kwamba Mungu ameanza kumupa matunda, anaanza kuvuna matunda.
he's reaping the fruits.
Siku ya leo Mungu anakusubiri na wewe.
Today, God is waiting for you.
Amen.
Anahitaji matunda ambayo Mungu ameanza kukupa.
He wants you, the fruits that he's given you.
Utoe kidogo,
Give a little bit,
alilo just kidogo, ili Mungu akaweze kupanua biashara vyako na akutendee makuu kubwa, kwa maana Mungu amekuwa mwaminifu kwako na sisi ni lazima tuwe waaminifu kwake.
a little bit, just a little bit, so that God can expand your business, so he can do great things to you, because God has been faithful to you, and we need to be faithful to him as well.
Amen.
Wakati niliposikia mchungaji amefungua ministry
When I heard that the pastor had started a ministry,
na mbele yake tulikuwa pamoja kanisani, mahali pengine tukiwa tunaabudu,
and before him we were together in church, a different place worshiping,
nikamuuliza tukiwa tunaketi,
I asked him when we were sitting,
mahali upo unapatambua?
where you are, do you recognize it?
Akaniambia ndio.
He said, yes.
Akasema hujasikia sauti ya Mungu?
Have you heard the voice of God?
Akaniambia nishaisikia.
Say, have you heard it? Yes.
Kama ushasikia sauti ya Mungu,
If you've heard the voice of God, why have you not done anything?
mbona hujafanya kitu? Akaniambia nitakwambia.
Says, I will tell you.
Wakati nilifika nyumbani, baada ya muda mfupi, akaniambia unajua tuko na ministry ishaanza.
When I got home, for a little while, he told me, we have a ministry here.
Nikasikia Mungu ametenda jambo kubwa sana.
And I felt God, he has done a great thing.
Amen.
Tuwe waaminifu kwa kazi ya Mungu.
Let's be faithful to the work of God.
Pia nikasikia kwamba mko na project ya construction.
And I also heard that we have a project for construction.
Nikasema hii ni safari kubwa tena ya baraka tumeanza.
And I said this is a big step for blessings that we've started.
Watoto wanahitaji msaada.
The kids need help.
Lakini nani atawasaidia?
But who's going to help them?
Ni sisi ambao tuko bado tuko hai.
It's us that we're still here.
Mungu anatafuta mwaminifu.
God is looking for a faithful one.
Hili jengo halihitaji mtu ambaye sio mwaminifu.
This building, it doesn't need somebody that's not faithful.
Linahitaji mwaminifu.
It needs somebody that's faithful.
Mtu ambaye sio mwaminifu hawezi akasimama kwenye pengo.
Somebody that's not faithful, they cannot stand in the gap.
Wakati huu tumechoka kusimama kwa hema.
Right now, we're tired of standing in a tent that we're renting to.
Hema ambayo tunakodesha. Tunahitaji jengo letu, mahali ambapo tutakuwa tunaabudia Mungu kwa ukweli.
We need our own place where we can praise God in truth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to God.
Hahitaji mambo mengi.
It does not need too much.
Sisi tu kitu ambacho Mungu anatuambia siku ya leo, tuwe waaminifu.
Only thing that God is telling us today, let's be faithful.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to God.
Tukiwa waaminifu, kama vile mtumishi wa Mungu Paulo alisema kwamba hata kidogo 10, 20 unaweza ukaitoa bila kulalamika, kwa sababu Mungu ambaye ni mwaminifu kwangu, Mungu ambaye ni mwaminifu kwako, ni Mungu ambaye anapeana.
If we're faithful, just like Brother Paul said, even a little bit, you can give it without complaining, because God that is faithful to you, God that is faithful to us, He's God that gives.
Tuwe waaminifu.
Let's be faithful.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to God.
Kidogo ambacho uko nacho kiweke katika kikapu, kwa maana wewe ni mwaminifu, kikaweze kufanya kitu.
The little that you have, put it in the basket, because you're faithful, so that you can do something.
Mungu asifiwe sana.
May God be praised.
Mimi bado hapa nauliza, tuko waaminifu?
I'm still asking, are we faithful?
Tukimaliza tunasema kwamba je, Mungu akija siku ya leo tuko waaminifu?
As we finish, if God came today, are we faithful?
Hiyo ni swali.
That's a question.
Mungu anahitaji mwaminifu.
God is looking for a faithful one.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to God.
Ezekiel aliambiwa na Mungu, nimeangalia nikakosa mwaminifu.
Ezekiel was told by God, I have looked, I haven't found one.
Je, siku ya leo hukumu ikija siku ya leo,
Today, if judgment came today,
Mungu anataka kubariki wewe.
God wants to bless you.
Mungu anataka kubariki yeyote ambaye ni mwaminifu.
God wants to bless anyone that's faithful.
Ni kitu gani kinaweza kukutetea kama wewe ni mwaminifu?
What is it that can defend you to show that you're faithful?
Kazini uko mwaminifu?
Are you faithful at work?
Katika ndoa yako uko mwaminifu?
In your marriage, are you faithful?
Kanisani uko mwaminifu?
In church, are you faithful?
Katika kundi la kuabudu mko waaminifu?
In your worship group, are you faithful?
Mungu anatafuta mwaminifu.
God is looking for a faithful one.
Mungu ni mwenye rehema.
God is merciful.
Mungu ni mwenye msamaha.
God is forgiving.
Hakuna mwingine anaweza katuwezesha.
There's no one that can enable us.
Hakuna mwingine anaweza kajibu maombi yetu.
There's no one else that can answer our prayers.
Hakuna mwingine anaweza katuwezesha kuwa waaminifu
There's no one else that can enable us to be faithful,
isipokuwa ni mwaminifu ambaye ni Mungu peke yake.
if not for him who's God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to God.
Tuliona wengi katika Biblia wakina Abraham
We've seen a lot of them in the Bible. Abraham, the way they prayed, they stood in the gap.
vile waliomba wakasimama kwenye pengo wakawa waaminifu, wakavuna matunda ya kuwa waaminifu.
They were faithful. And they reaped the fruits of being faithful.
Tuliona Stefan vile aliomba akiwa mwaminifu, Mungu akapokea maombi yake.
We have seen Stephen, the way he prayed. He was faithful. God received his prayers.
Tunaona pia Yesu akiomba akiwa katika msalabani
We've also seen Jesus praying while he was on the cross,
akiwa mwaminifu, na akatuelezea akituambia kwamba
being faithful. And he told us,
kila kitu kimekwisha.
and it's all finished.
Sisi Mungu anatuomba tuwe waaminifu peke yake.
God is asking us to be faithful.
Siku ya leo Jumapili tunapoondoka, tufikirie kuwa waaminifu na tufikirie ni jinsi gani tunaweza tukabadilika,
This Sunday, when we leave, let's think about being faithful. Let's think about how we can change,
ni jinsi gani tunaweza tukajiweka mikononi mwa Mwenyezi Mungu,
how we can put our in the arms of God,
ni jinsi gani tunaweza tukafikiria ni mahali pote tu ambapo tulikosea
how we can think about where we've gone wrong so that we can be faithful.
ili tukaweze kuwa waaminifu. Kama siku ya leo Mungu akija,
If God came today,
na sisi tuende pamoja na wale ambao ni waaminifu.
let's go with the ones that are faithful.
Tuendelee kuwa pamoja tukiwa waaminifu, tukiombeana katika jina la Yesu.
Let's be together while we're faithful, praying for each other in Jesus' name.
Na Mungu awabariki sana.
And may God bless you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. May we all please stand. We're going to say a prayer. Tena kuomba Mungu atusaidie, atupatie nguvu ya kukuwa waaminifu ili Anaporudi atupate tukiwa tayari. Amen. Na pia kazi ambayo ametupatia tupate kukuwa na uwezo wa kuifanya kwa jinsi ambavyo yeye anapenda. Amen. Ombi langu Bwana wangu pekee.